Jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover next year M. Jumanne na Jumatano hii inakuja, tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena ujumbe wangu ambao ilikuwa inaendelea ni kuhusu malaika. Kila kanisa liko na malaika na tunahitaji malaika ambayo wataleta ukombozi na ushindi wa Bwana kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Hebu soma hapo Pastor. Some.
11 Akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana
Akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana. Angalia Danieli, Mungu anampenda sana.
sana,
Kwa hivyo yeye mtu anapendwa na Mungu anatumia malaika gani? We, mtu anayependwa na Mungu anatumia malaika gani? Gabrieli. Very good. Endelea.
simama wima, usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako.
Simama wima, usikilize kwa makini na neno nitakayosema, maana nimetumwa kwako.
Alipokuwa akiniambia maneno haya,
Alipokuwa akiniambia maneno haya,
mimi nilisimama nikitetemeka.
mimi nilisimama, mimi Danieli nilisimama nikitetemeka.
Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope.
Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope.
Mungu alisikia ombi lako
Mungu alisikia maombi yako tangu siku ile ya kwanza
tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha,
ulipoamua kunyenyekesha. Sikia, kufanya nini?
kunyenyekea.
Alipoamua kufanya nini? Kwa hivyo malaika Gabriel anapenda watu wanyenyekevu, si watu wa kiburi, si watu wa masengenyo. Mungu anapenda roho iliyonyenyekea, roho iliyotubu, roho ambaye inaanguka mbele za Bwana, roho ambaye inapenda watu, roho ambaye haina wivu. Danieli akienda kuomba, ukiangalia mzuri, hakwenda kuombea roho yake. Biblia ukisoma 9 inasema alienda kuombea hekalo la Bwana. Ukisoma 9 mstari wa 20, soma wasikie.
Inasema, basi nilipokuwa nikiomba, nikiungama dhambi zangu
Nilipokuwa nikiomba, nikiungama, sikia, nikiungama yani nikitubu, nikiondoa, yani nikiambia Mungu kweli nimekosea. Brother, ukitaka kutembea na Mungu, kuwa mtu ya kuanguka mbele za Bwana. Wacha kuwa mtu ya kupiga kifua. Wacha mtu ya kujifanya wewe ndio muomba, wewe ndio yeye ndio unajifanya. Hata kama unatoka wapi, kama hujui kunyenyekea mbele za Bwana ni bure. Alipokuwa anaungama dhambi zake, alipokuwa anatubu dhambi zake,
na dhambi za watu wangu wa Israeli,
Sikia, alipokuwa anaungama dhambi zake na kusihi Mungu kwa sababu ya wana wa Israeli na kwa sababu ya mlima. Hebu soma hapo kwa mlima wasikie tena.
pamoja na kumsihi Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mlima wake mtakatifu, yule mtu Gabrieli
Yule mtu fikia, haleluya, yule mtu Gabrieli
ambaye nilikuwa nimemuona
ambaye nilikuwa nimemuona katika maono hapo awali, alishuka kwa haraka mpaka mahali nilikuwa.
katika maono hapo awali, alishuka kwa haraka mpaka mahali nilipokuwa.
The time roho yako itanyenyekea, wakati utakumbuka madhabahu ya Bwana, wakati utasimama na kazi ya Mungu, wakati utakumbuka mahali pale malaika wa Gabrieli anatumagwa. Lakini wakati alianza kukumbuka madhabahu, akaanza kukumbuka kazi ya Mungu, akakumbuka watu wa Mungu, yule malaika alikuwa ameona kwa maono akashuka. Akafanya nini?
Akashuka kwa haraka,
Akashuka kwa haraka, alafu
kwa haraka mpaka mahali nilipokuwa.
mpaka mahali nilipokuwa ninaombea.
Ilikuwa wakati wa kutoa sadaka,
Ilikuwa wakati wa hebu sikiliza vizuri. Ilikuwa wakati wa kufanya nini?
wa kutoa sadaka.
Unajua mnasemaga kutoa si sehemu ya Mungu. Unajua hiyo ndio kitu wewe wazee mnajua hiyo. Unajua watu wanafikiriaga tu wakati wa mavuno ndio hiyo kitu inakumbukagwa. Mimi nataka nikuambie leo, kama unataka malaika mzuri aitwa Gabrieli au barikiwe, malaika Gabrieli ni malaika wa baraka katika maisha yako.
Amen.
Lakini anakuja wakati unakumbuka madhabahu.
Amen.
Si pastor, wewe utasema pastor anaongea yangu. Kama ninaongea yangu basi usifanye hivyo. Kwani tunasoma, si uko na Biblia yako? Si uko naye? Na kama tutatii hiyo malaika na Roho Mtakatifu tutabarikiwa. Pastor Mathenge, can you repeat again my brother?
Yule mtu Gabrieli
Yule mtu Gabrieli ambaye nilikuwa nimemuona kwa maono hapo awali alishuka kwa haraka.
ambaye nilikuwa nimemuona hapo awali alishuka kwa haraka mpaka
Kusikia kwanza, si ati Anachelewa, si ati malaika anaenda pole pole, si ati malaika ameshikiliwa kule. Malaika wakati wote utafanya mapenzi ya Mungu, malaika anakujaga na speed nyingine, speedometer inaisha. Inaisha yote. Prrr, anakuja kama bio. Pa! Nimesikia Pastor Moyo amesema wewe utabarikiwa. Rrrr, malaika na bio. Teremuka. Kwanza anaambia na Mungu leo unaenda na rocket. Unaenda na rocket ya Roho Mtakatifu. Fwa! Unasikia huyo mtu amebarikiwa. Hiyo ndio inaitwa malaika wa Gabrieli anashuka na rocket na anafikia tash. Neno linaingia, kitendo inafanyika. Sauti imetoka, kitendo inatendeka. Unahaidiwa utaolewa, kijana anakuja. Unahaidiwa biashara, pesa inaingia.
Amen.
Wacha maneno yako Bwana. Wacha maneno yako. Aingie hapo. Uingie hapo. Malaika wazuri, malaika wazuri, si kama wale wa majitu wa sharati.
Wazuri.
Malaika anaingia. Hebu sikia, alafu Pastor Mathenge
Alishuka kwa haraka mpaka mahali nilipokuwa.
alishuka kwa haraka mpaka mahali nilikuwa.
Ilikuwa wakati wa kutoa
Ilikuwa wakati wa kutoa nini?
sadaka ya jioni.
Ya kutoa.
Sadaka
Kwa hivyo the time unafanya mzuri alafu unatoa sadaka yako pale, is likely malaika wa Gabriel washuke kwako. Likely. Hapo sikudanganyi. Si mimi nimesema. Bwana Mungu wako, malaika hakukuja asubuhi. Bwana hakukuja wakati alikuwa naomba. Alikuja wakati hata kama umeomba, hata kama umenyenyekesha, hata kama umetubu, hiyo ni sawa, lakini ndio sadaka juhudi malaika anakuja ni wa baraka, na baraka inafutwa na baraka.
wa baraka. Baraka. Nzuri.
Hebu soma hapo kidogo wasikie. Dadi.
Basi
Basi endelea na basi.
akaniambia, Danieli, nimekuja kukupa hekima na uwezo wa kufahamu.
Akaniambia, Danieli, nimekuja kukupa hekima na uwezo wa kufahamu.
Ulipoanza kuomba, Mungu alitoa jibu.
Ulipoanza kuomba, Mungu alitoa jibu.
Nami nimekuja kukueleza jibu hilo, kwa kuwa unapendwa sana.
Nami nimekuja kukueleza jibu hilo, kwa kuwa unapendwa sana. Haleluya. Unapendwa? Sikia, hata alipoanza kuomba maombi ilikuwa imesikika. Wakati ulianza kuomba, hata wakati ulianza kuja Jesus anajua. Lakini kuna kitu imebaki. Lakini wakati wa kutoa ndio malaika alikuja akamwambia Danieli, acha kulia, nimekuja. Wakati tu ulikuwa unaanza kuomba na kunyenyekesha, nilisikia. Nimekuja kukupa hekima na maarifa na ni uwezo. Ndio nakuta watu wanatembea kwa barabara haoni kitu. Juu hakuna ufahamu. Sio mimi nimesema. Kwa nini hii ni mzito dadi. Kwa nini we alikuwa naomba lakini Mungu amekuja kumpatia nini? Akili na ufahamu. Hapo nimejua na kukuelimisha.
Na kukuelimisha.
Kwa hivyo God can make you to be educated. You can be educated.
Educated.
Unakuwa mtu very. Aha. Nimeelewa. Kumbe ni malaika Gabrieli. Ambia mwenzako anataka huyo. Lakini sasa atakuja namna gani? Na wewe ni mchoyo kwa Mungu. Na wewe uko na fitina, uko na uchoyo, hata hujui kunyenyekesha mbele za Bwana, hujui atakujaje?
Sawa.
Tumalizie hapo.
10:12.
Soma hapo.
Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope.
Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope.
Mungu alisikia
Sikia sasa, yule wa kwanza alisikia ampe huyo amemletea hekima, maarifa na nini?
na kuelimisha.
Na kuelimishwa. Ameelimishwa, amekuwa sawa. Kapogosity is very good. Kufahamu, kujua maneno. Hati wakati tu nilikuwa napeleka sadaka yangu, malaika ndio alishuka pap. Na hii sasa sikia, wakati tulianza kuomba, sikia, wakati Mungu alimkubali. Sasa hapa Gabriel, mara kwanza Gabriel hakushikwa. Na msikie hapa, Gabriel hakukuja kwa Danieli mara moja. Mara ya kwanza alileta ujumbe wote na akamwambia kila kitu. Sasa hapa ni baraka inashuka. Naye malaika wengine wapasia hapo, wale wa shetani tulisema majitu wa shetani wako kule kwa anga. Soma hapo sikie.
Alisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza
Alisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipo sikia hapo ikosi ya kwanza tumesikia kujinyenyekesha.
ulipoamua kujinyenyekesha.
Hapa inasema nini?
Nyenyekesha
Kunyenyekesha. Kuna watu hapa hata huwezi fikiri mtu ameokoka hata kidogo. Hadi soma nimalize.
mbele yake ili upate ufahamu. Mimi
Sikia.
Unyenyekevu ndio upate ufahamu.
Ufahamu
Unaona, kitu ya kwanza ukinyenyekea ufahamu inako. Na wakati malaika anakuja Gabrieli, si ati baraka peke yake.
inakuja.
Unaona, anakupa maarifa, unapata njia ya kujua baraka itatoka wapi, biashara ni gani nitafanya, hii nitafanya namna gani nifanikiwe, nyumba yangu itakaa namna gani. Huyu malaika ni mzuri sana. Mtu ameelimishwa anajua kukaa na watu. Mtu ameelimishwa anajua kuongea. Mtu ameelimishwa, haleluya.
Amen.
Nyinyi mnajua gani? Unajua hii haki isipokuwa ni mazaa, mimi naona inakimbia kuliko mimi. Hebu soma dadi, inanikimbia kuliko mimi.
Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo.
Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako.
Mkuu wa ufalme wa Pasia
Mkuu wa ufalme wa Pasia alinipinga
alinipinga kwa muda wa siku 21.
kwa muda wa 21 days.
Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia.
Lakini Mikaeli, mmoja ya wakuu, akaja kunisaidia.
Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja
Kwa hiyo nimemwacha huko pamoja kuwa mapasia wakipigana.
na mkuu wa
Sikia, nilikwambia Mikaeli ni mtu ya Sasa unaona Gabrieli ametumwa na baraka, yeye hajui vita.
vita.
Ukiona mtu mzuri, mtu mpole, mtu hana mambo mengi, na semi ati wale wanajifanya hivyo ati wako na hiyo malaika. Malaika Gabrieli hana kiberebere. Gabrieli hajui vita. Yeye ni kushika baraka. Amekataa na baraka yako, anashika hivi. Umeahidiwa mtoto, ameshika hivi. Maybe wewe ndio umekataa juu hujui kusimama na madhabahu ya Mungu. Na hakuna kitu uzuri kama Mungu anakupenda. Afadhali Mungu. Ukipendwa na Mungu, wapendwa, maisha imekuwa mazuri. Mimi kile nataka wewe upate ni malaika wa kupendeka. Ni malaika wa kuleta baraka kwako. Wakati alianza kuomba, malaika Gabrieli alikuwa ametumwa. Naye malaika wa Pasia, wale majitu tulisema, wale the king shetani na malaika zake wakashika Gabrieli. Wakamwambia Gabrieli ya wedi, hii baraka upeleki. Na hapo ndio nilisema shetani anaweza kukupiga na njia zote. Na atume malaika zake wako wazuie baraka. Na aseme hautabarikiwa. Hapo ndio Mungu akatuma mkuu wa malaika wa tumesikia amesema nini? Mkuu wa malaika wa Mikaeli. Kwa hivyo kuna malaika wengi, lakini kuna mkuu wa. Sasa angalia, hata kama pengine unaitaka malaika Mikaeli, unatumia kama malaika kingine Kanada hivi, kama Mikaeli Kanada hivi, akajui vita. Huyu ni mkubwa. Au Biblia imesema nini? Niliwaambia tusome nofo. Yule malaika alipotumwa, sasa amemwacha kule wakipigana na malaika wa Pasia. Naye sasa hapo ndio Gabrieli ameruka bio na ile baraka ameletea Danieli. Wakati wewe umesimama mzuri na Mungu alikutumia malaika wako na malaika wako amezuia usibarikiwe, Mungu anaweza tuma Mikaeli akuje afungue njia zako. Na si Mikaeli atalete baraka zako. No. Gabrieli alikuwa ameshikwa, Mikaeli ameashiriwa. Si Mikaeli alilete baraka. Mikaeli aliwaswa akipigana na vita, alafu naye Gabrieli amelete.
Baraka.
Soma tena Pastor Matheke wasikie, juu nimewaelezea sasa watasikia.
Mkuu wa ufalme wa Pasia alinipinga kwa muda wa siku 21.
Alinipinga, sikia ali. Kwa hivyo hiyo malaika Gabriel si wa vita, ni malaika very simple, ni malaika mpole, ni malaika ajui vita.
Nipinga.
Alipingwa asikuje kwako 21 days. Wewe sasa, na pengine Mungu hata hakuna uhusiano wako na Mungu, wewe unafikiri unaweza pigwa miaka ngapi? Wacha tuongee ukweli. Wewe pengine umepigwa muda gani, miezi ngapi na miaka ngapi wewe? Kama huyo Danieli anapendwa na pale 9 tulisikia anapendwa, tarehe 9 10 anapendwa, na sasa hapa Mungu amesema wewe ni mtu unapendwa na ulipatiwa maarifa na hekima. Sasa ndio nimekuja. Wewe unafikiri umepigwa muda gani? Soma Pastor Matheke tumalizie.
Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia.
Lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia.
Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Pasia.
Kwa hivyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa Pasia.
Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao.
Nami nimekuja kukusaidia kuyafahamu mambo yatakayewapata watu wako. Umesikia? Sasa wewe nikuulize, juu sitaendelea kutoka hapo because of the time. Wewe jiulize, yule malaika uko naye tangu kuja hapo uko na malaika gani? Jiulize hivyo. Number 2, ulipokuja Jesus Winner, ulikubali malaika wa Jesus Winner?
Ulifanya agano na hiyo malaika. Ndio nikaambia watu kitu kama 2 years ago or 3 years ago, tushijie malaika. Watu wakafikiri, wengine hata hakuna kitu walifanya because hakujua pastor anahubiri nini. Niliposema Ibrahimu akachijia malaika, nikasema Manoa na mkewe akachijia malaika, nikaongea Gideoni akasijia malaika. Wengine hawakuelewa pastor anasema kuchijia malaika nini, nini wasema malaika. No. Sasa na uwezi chukua buzi. Nilikuwa nasema unatoa kitu ya kuambia Mungu, nimekubali kuingia kwa hiyo malaika wa Jesus Winner. Ile baraka iko Jesus Winner, mimi nipoke. Kwa sababu pengine kule mlitoka hata hawajui mambo ya malaika. Wacha nikwambie, kama umetaka baraka na unataka huyu malaika wa baraka, lakini lazima uwe mtu ya kutafuta kumpembeleza. Huyu malaika tumeona anatumwa wakati wa sadaka. Wewe unaonaga kanisa tu ni kukuja na kuhubiri na kwenda nyumbani. Kuna dhabihu moja hujawahi jua inafanyaga malaika unakupokea. Unaweza ambiwa kila mtu apokee malaika. Mimi Pastor Moi nikisema mpokee malaika, sisemagi utapokea malaika gani. Maybe unapokea maserufi na makerubi. Na si wabaya, hawana ubaya, lakini wa malaika hawezi barikiwa. Oh, utakusukuka hapa. Utaanguka hapa. Nasema hivi, lazima ujue kukaa na Mungu. Lazima muwe connection na Mungu. Na muwe unajua mimi sahi nataka baraka, nataka nitoke, mimi sitaki maserufi. Kweli kumbe tumekuwa tukitichiwa malaika hapa, baadaye tukifika kwa nyumba maserufi. Na maserufi hata akikuta mzee wako ako kwa nyumba hawezi kukuambia mzee wako asikupige, utapigwa makofi. Maserufi hawezi sema dada umefungiwa nyumba, ufunguliwe nyumba, hawezi sema. Maserufi hana hiyo shida. Hata hana. Wewe ni kugosha tu, hata unagosha hata nyumba kugosha unajua kugosha sana. Kwanza hiyo wadada wengi wako na hiyo kigosho sana. Kigosho. Juu hiyo inakuwaga ni hiyo malaika ulipewa. Sasa kwako kugosha inakuwaga mzuri, but shida ndio hiyo. Unaishi na hiyo shida. This is your time. Ujiulize, ninapotoka kanisani, ninatoka na malaika gani? Natembea na nani? Nani huyu ambaye anaweza fanya nibarikiwe? Wakati nilikuja, nilikubali malaika, nilikuja na yule malaika wa upendo, malaika wa kuvumilia, malaika wa kugojea, malaika wa kunyenyekesha. Niko na hiyo malaika. Nilikubali kama sikuwa na roho ya kutoa, sababu kuna wengine kwao kanisani hakuna kitu anafanyaga. Hata akisikia mavuno siku hiyo wanatoroka kanisa wote, sababu wako na malaika wabaya. Majitu wako ndani yao, malaika wa pasia. Na tukaona wengine, hata next time tutarudia mpaka ile revelation hiyo tulisoma the other time, tutarudia, but now nimefika mwisho. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikuletea ukombozi, na baada ya ukombozi naenda kukuletea maushuhuda. Mara ya tatu meza kabisa. Pigia Bwana Yesu makofi. Mtazamaji wangu, kuna watu walikuja hapa na huyu mmoja alikuwa na angeweza kutembea, tulimwombea na akaweza kutembea katika jina la Yesu Kristo. Muthe, niki wekire ũguo?
Ndĩna ciana ndĩrarera na ndutaga wĩra wa kũrĩma.
Oi.
Na rĩu nĩ ndĩraremwo nĩ gũthũkũma. Nyũmba ĩ hakuhĩ kũhingwo, ndĩna mwana wĩ form 1, ndĩna ũngĩ wĩ 8, na ndimarĩhĩire thukuru. Na rĩu rĩ, kuma kũgũrũ kwarwara rĩ, nĩwona ndihotaga gũthiĩ wĩra. Rĩu ndĩikaragĩra nyũmba, ndirahota gũthiĩ, ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. Na no mũndũ ũrangombeire ciringi 50 ira.
Arakopera 50? Cia gwĩka atĩa?
Nĩguo nyone bĩa ya gũka gũkũ.
50 shillings? Kuma kũ?
Kuma Gĩthũrai 45. Na mũndũ angua na kibi.
Nilimuona pale hasimami. Nikauliza Mungu, kwa nini mzee hasimami? Alikuwa analia. Umeokoka? Sasa utaokoka? Sema Bwana Yesu, nimeokoka siku ya leo na sitarudi nyuma. Nitakutumikia miaka yangu yote. Mambo ya masigara na mapombe hizo nimewasha.
Na mapombe Nimewacha.
Hata hiyo sigara. Hata na tiketi katingo. Katudu. Oh. Shika ushome hii.
Kama hizo mzee ameokoka sasa. Oh. Sema aliona baba mahubiri katika TV ya KBC. Na akasema aliona ni Tuesday na Wednesday.
Yes, Lord.
Na akasema leo atakuja ili baba aweze kumponya.
Yes. Yes.
Uko na upendo juu ya maisha yake. Baba, ninajua utamponya leo.
Yes, Lord.
Na hii pepo ya uwete Baba itafika mwisho.
Yes.
Baba, hii mguu nimeishika hata na mikono yako Jehova.
Itafika mwisho. Yes.
Nikijua Baba unaenda kumponya siku ya leo.
Yes.
Na ushindi wako unaenda kuonekana.
Yes.
Wacha ushuku yote Baba ifike mwisho.
Yes.
Wacha Baba apone kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Yes.
In Jesus name I pray, amen.
Amen.
Brother, nimekuombea. Tembea kama kijana sasa. Hey! Amini. Waigua atia rĩu?
Nĩ kũragĩra.
Kwagĩrire?
Ĩĩ.
Mungu akubariki. Tena kuna huyu mama alikuja hapa, alikuwa amekosa watoto zaidi ya miaka 12, na alipokuja hapa tukamuombea, na nilipomwamguza hivi mara tatu, Mungu akamwahidi ya kwamba atapata watoto watatu, akapata watoto triple, na kutoka pale ako na ushuhuda Mungu amemtendea katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Francis Maina, nimeokoka na mpenda Yesu.
Ndio.
Sisi tumekuwa tukitafuta watoto kwa muda mrefu zaidi ya miaka 15 hivi.
Ndio.
Tumeenda mahospitali mingi, tumejaribu kila namna, lakini hatukuweza.
Ndio. Ndio. Amen.
Tukakuja siku moja on Tuesday hapa, wakati ya maombi, pastor akauliza kwa nini nyinyi wako wapi watoto?
Ndio.
Bibi yangu huyu akasema hatuna watoto.
Ndio.
Ndio mtumishi wa Mungu akasema Mungu amesema pokeeni watoto.
Ndio.
Na aliguza sisi mara tatu.
Aje.
Aliguza mkono hivi.
1 2 3.
Sasa sisi tulienda na imani.
Ndio.
Na tukaomba sana.
Ndio.
Na baada ya miezi mbili hivi, bibi yangu alienda hospitali.
Ndio.
Akapimwa, akaambiwa ako na mimba.
Ndio.
Baada ya muda kidogo tena akarudi huko kupimwa tena akaambiwa sio mtoto mmoja.
Sio mtoto, ni watoto.
Ni watoto.
Ndio.
Ndio baada ya kupimwa akaambiwa ako na triplet. So sisi tuliendelea kuomba, na hata iko siku, iko wakati alipatwa na shida, hiyo mimba ilikuwa inataka kutoka. Lakini baada ya alituma prayer request na akarudishiwa, akaambiwa Anaombewa na hiyo haitatoka.
Anaombewa. Ndio.
Haikuweza kutoka.
Ndio.
Aliweza kwenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali, mpaka wale madaktari walikuwa wanastuka. Alienda 10 week. Walitolewa wakiwa bado wako na miezi 7. Na madaktari walikuwa wamesema hawawezi.
Ndio.
Lakini sisi tukasema hapana, tuko na imani watazaliwa wote na watakuwa wote.
Ndio.
So hata baada ya alikuwa ameambiwa atakuja atapigwa transfer Mater Hospital.
Lakini sisi tulisimama tukasema hapana, tuko na imani hapa atajifungua hapa na watoto watakuwa sawa.
Ndio. Kabisa.
Hata aliweza kutuambia tununue dawa ya pesa mingi sana, ndio wakitolewa wawe wako na shida waweze kutibiwa.
Ndio.
Lakini hata hiyo dawa haikufanya kazi.
Amuko. Ndio.
Walizaliwa wakiwa wazuri, wakiwa nomo,
Ndio. Wanacheza.
na hata baada, hata walitoka, waliwekwa nasari muda kidogo tu, hata walitoka mbele ya wale ambao walikuwa wameingia nao.
Ndio. Amen.
So sisi tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni baraka kubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe tena.
Ndio.
Kwa majina naitwa Joyce Maina. Nimeokoka na mpenda Mungu.
Amen.
Ninashuhudia ukuu wa Bwana kwa sababu nimekaa kwa miaka 42 bila mtoto.
42.
Ndio.
Ndio.
Bila mtoto. Lakini wakati nilikuja mahali hapa, mtumishi wa Mungu kwa Roho Mtakatifu alinena akasema nitabarikiwa na watoto watatu.
Ndio.
Na nikashika imani na nimepata hao watoto, ndio hao nimeshika.
Ndio. Amen. Sasa ni wasichana na
Msichana ni mmoja huyu, vijana ni wawili.
ni mmoja na vijana wawili. Amen. Sasa mnasikiaje?
Tunafurahi sana. Na tunaambia mwenye ako na shida, juu mimi nilikuwa natoka mbali Nakuru, ninakuja ushuhuda hapa, bwanangu alikuwa anafanya hapa Ruiru.
Amen. Ndio.
Lakini wakati nilikuwa nakuja hapa nilikuwa na imani nikikanyaga hii madhabahu nitapata mtoto.
Ndio.
Na niliweka imani na nimepata.
Ndio.
Mwenye ako na hiyo shida yenye nilikuwa nayo aweke imani atapata mtoto kwa hii madhabahu.
Aweke imani. Amen. Atamwambia watapata watoto.
Mutawapata.
Ndio.
Hii hapa mimi nimeombewa mara mingi nikianguka nikiamini na Mungu amefanya.
Unaanguka.
Sasa nimesimama ninashukuru Mungu, ninasema niko na hao watoto.
Amen.
Na kuweka imani na niko na hao watoto.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kila mtu kama ako na hiyo shida weka imani, Mungu naye atakuonekania.
Amen.
Sifa na utukufu.
Mbarikiwe na kile shetani ameiba Mungu arudishe.
Ndio.
Kile kimeanguka kiinuliwe.
Ndio.
Mungu wa uzima awabariki na watende mema, na hiyo kazi Mungu ainue. Amen.
Mtazamaji wangu, na matendo ya Bwana. Ningetaka sasa tuombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, ningetaka niwatangazie tu kumefungua kanisa upande wa Limuru, tumefungua kanisa upande ya Kiawara, tumefungua kanisa upande wa Umererie, kule upande wa Umererie tumefungua kanisa, na tena upande wa Jororoko tumefungua kanisa pale. Ukienda pale Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Tena Jumanne na Jumatatu inakuja, tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Jehova Jire kwa sababu ni Mungu mema, ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana mwenyewe kwa sababu unaenda kutembea katika nchi yetu, unaenda kuponya watoto wako na ushindi wako na kuonekana. Tunakabidhi nchi ya Kenya mikononi mwako Mfalme. Tunaombea wajana yatima Jehova Jire, wale wako na makesi Baba ikafika mwisho, wale wagonjwa Baba ukawaponya, wale hawana kazi Baba ukawapatia kazi, wale na kibali ukawapatia kibali, wale hawana watoto Baba ukawapatia watoto. Tembelea kila mmoja na utukufu wako ukaonekana, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.